Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekia Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mwenyekiti wa baraza la wazee mkoani Arusha ambaye hii leo amenyanyuka na kusema kuhusiana na maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, licha ya watu wengi kuonekana wakiyapinga na kwamba yamekuwa yakifanyika maandamano lakini hatuoni matokeo yake. Na hapa anazungumza zaidi kuhusiana na kile ambacho watu wamekuwa wakisema kuhusiana na maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Ni mwenyekiti baraza la wazee Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Watu Chadema, jimbo la Arusha mjini. People! Nachotaka kuambia leo vijana wangu, siku nyingi hatujakutana. Leo niko mbele yenu. Nimekuja hapa sio sababu nyingine, kuhamasisha maendeleo, maandamano ya tarehe 27. Tukutane kwenye maandamano wote siku hiyo. Kinachotia uchungu, hali ngumu ya maisha, hali ngumu ya maisha, wakati viongozi wa nchi hii friji zimejaa, friji zimejaa kila kitu, kama ni kuku, samaki, kila kitu anakula kitu anataka. People, people, sisi tunaumia. Jambo la pili lililoniinua mimi kwenda Dar es Salaam kwenye maandamano kubwa, miswada mitatu iliyopelekwa bungeni. Moja ina majeraha kwetu wa Tanzania, imetutia majeraha swala la uchaguzi. Tuna makovu kutokana na uchaguzi, tumejeruhiwa akili, wengine wako makaburini, wengine wana majeraha makubwa mpaka sasa hivi. Kitu ambacho tunasema swala la uchaguzi sio la kuchezea. Hatuwezi kufanya kazi miaka 5 alafu siku ya kura tuje tuporwe kura. Hiyo tumekataa, tumekataa, tumekataa. Haiwezekani kamwe, kamwe, haiwezekani. Hatuwezi kucheka tena na nyani tuendelee kuvuna mabua miaka yote, kila baada ya miaka 5. People, people, wangapi wanasema haiwezekani, haikubaliki? Rasha rasha, piga rasha rasha. Asante. Lingine hilo, hatuwezi kinachoendelea, ile miswada imeshapitishwa bungeni. Unaweza ukawaza kwa nini tena tunapiga kelele? Imepitishwa bungeni ndio na wabunge wa kijani wa Chama cha Mapinduzi, wabunge ambao asilimia 99.99 ni CCM. Sasa na wao ni washindani kwenye kura, alafu tena kibaya eti Mama Samia ambaye ni rais wa Tanzania na ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, naye ni mshindani wakati wa uchaguzi, naye ni mgombea, ndiye atakayependekeza majina ya viongozi wa tume, mwenyekiti wa tume, naibu mwenyekiti wa tume na makamishna wa tume. Iweje? Iweje timu moja, timu zinaposhindana, moja ichague refa na washika vibendera na wote wa meza kuu, timu nyingine itategemea kutendewa haki? Hatukubaliani na jambo hilo, na ndio tunakataa na tunakataa. Bado maandamano mawili. Juzi nilikuwa Mwanza maandamano, mwenyekiti alitema cheche za moto kwa hotuba yake. Hebu fuatilieni. Naibu mwenyekiti Tundu Lissu, fuatilia hiyo hotuba, ni moto. Fuatilia hotuba iliyotolewa na Mheshimiwa Heche, fuatilia hotuba iliyotolewa na Katibu John Mnyika, ni moto. Mwisikie, tuwangoje viongozi wetu. Tuna viongozi na sisi tuna viongozi wenye hekima, wenye busara ambao tutawasikiliza, tutapokea amri toka juu watakaposema.
Sasa bado maandamano awamu mbili waliochagua ya Mbeya ambayo ni kesho na hii ya Arusha ambayo ni tarehe 27. Baada ya hapo huenda maandamano yakabadilishwa, tukafanya maandamano kwa staili nyingine. Mko tayari kupokea? Mko tayari makamanda? People! People! Hatukubali, hatukubali. Tunakatwa. Kuna tume ya uchaguzi, wagombea wetu wanakatwa, wanazuiwa, mawakala wetu kuingia kwenye vyumba vya kura, mara wananyang'anywa fomu ndani ya ofisi ya chama, wananyang'anywa fomu watu wetu ndani ya ofisi ya serikali, mbele ya mapolisi, watu wananyang'anywa fomu, watu wanakatwa, wanaambiwa ati hajui kuandika. Na serikali za mitaa tunataka isimamiwe na tume huru ya uchaguzi. Hatuwezi, maana imefanyika ujanja, haikutajwa, hawakutaja serikali za mitaa kwamba inasimamiwaje. Wanataka kutuletea ule uchafuzi aliosimamiwa mtu mmoja anaitwa Suleiman Jafo, aliyotufanyia mambo mabaya katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Na wenye vitu wa mitaa, vitongoji na vijiji wote ni CCM, ni kijani wote. Wakaja tena madiwani wote ni CCM wote. Sisi tumebaki ni wachache, tuna haki ndani ya nchi hii. Tusikubaliane kabisa na hiyo tume. Tumedanganya watoto, tumedanganya watoto. Punga mkono kama unakubali, kama unakubaliana na ushauri huu. Asanteni watakaokuwa kwenye maandamano, punga maandamano huko, punga mkono maandamano.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.